Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana alikuwa bado yuko Nigeria bana. Unajua mimi nilikuwa najua ameshakuja Tanzania, lakini kumbe alikuwa bado na harakati zake kule Nigeria, na akaweza kutusanua baada ya kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram kule, akimaanisha, akionyesha kwamba bado huyu mtu alikuwa bado yuko safarini na hajarudi, unajua zile. Kwa hiyo naona kule alikuwa ameamua kwenda kufanya kazi kubwa sana, ndio maana ameweza kuchukua muda mrefu sana. Wanasema kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kutoka muda si mrefu ya yeye pamoja na Korede Bello. Meneja wake alishawahi kusema kipindi kile Harmonize amekuja amemwombea collab kwa Korede Bello na kusema kwamba I say Korede Bello, naomba ufanye kazi na msanii Hamisa Mobetto kwa sababu ni msanii mzuri sana, anaimba, yuko vizuri Tanzania, ni namba moja. Na meneja wa Hamisa Mobetto akasema kwamba mbona hiyo ngoma tushawahi kuifanya, tushafanya toka mwaka 2020. Kwa hiyo kilichobaki tu labda tu ni kukamilisha baadhi ya vitu na ngoma itoke. Akawa amemjibu Harmonize, akajibiwa na meneja wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kule Nigeria alikuwa ameenda kwenye shughuli zake za muziki na vitu vingine vingine, kwa sababu unajua kutafuta connection, vitu kama vile kuweka mambo sawa, kutanua wigo wa biashara zako ni kitu au ni jambo zuri sana. Unaendelea kukuza brand yako. Na hata kufungua duka tu Mobetto kule stylish kule jingine inakuwa ina sound sana. Sasa yeye kupitia ukurasa wa Instagram kule ameweza kuandika jumbe tofauti tofauti. Ujumbe wa kwanza ameposti akionyesha kwamba kwa sasa bado hajarudi Tanzania, lakini amekumbuka kufungua duka lake. Kwa maana yake sasa hapo Hamisa, kama unatokaga Tanzania duka unalifunga inakuwa sio pona, unakuwa unachengana na fursa. Umeona? Kwa hiyo kuna wateja ambao nataka ukiondoka basi unabidi unamwacha hata mtu hapa dukani kwako anafanya biashara. Unasema kwamba I missed my office, kwamba nimekumbuka ofisi yangu sana, back to work guys, get ready for the new collection. Anasema kwamba nimekumbuka sana ofisi yangu Mobetto Stylish. Anasema back to work, inabidi nirudi kazini sasa. Anamwambia jamani, kaeni tayari kwa mzigo mpya, kaeni tayari kwa mzigo mpya kutokea Nigeria. Si atatokea Nigeria, si atakuwa ameagiza kutoka wapi hatujui, lakini anamwambia kwamba jamani guys, get ready for a new collection, kaeni tayari kwa mzigo mpya, muda wote unaingia. Kwa wateja wake, wateja wa Hamisa, anamwambia mke karibu mkawa kula kwa mzigo mpya. Hakuishia hapo, akaja akaandika ujumbe mwingine ambao unahusu wale mahaters wake. Unajua Hamisa ni miongoni mwa watu ambao wanawachukia sana, watu ambao wanamwongea vibaya, wanamtaga mdangaji, mara malaya, vitu kama unajua zile. Wakimwona tuna mwanaume wanaamini kwamba huyu ni anamdangia. Ni mdada ambaye huwa anaongewa sana na watu tofauti tofauti, lakini ndio hivyo, useme tu kwamba Hamisa ni kama mtu ambaye ni kastaarabu, ni kama mtu ambaye ni kapore, hakana maneno mengi, hakana yani, unajua ni mtu ambaye hajibizani sana na watu, ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, ni mkimya. Alafu unajua madada wengi ambaye unaweza kusema madada ambao huwa wanafikiria kufika mbali, wanaamini kuwa na marafiki wa kiume ndio wanaweza wakawatoa kimaisha. Lakini sasa mwanamke huyu yote akiwa na marafiki wa kiume, wale madada wengine huwa wanamchukulia kwamba huyo ni mdangaji, ni malaya, ni nini. Kwa hiyo Hamisa huwa anajiweka karibu, mara nyingi huwa namuona anajiweka karibu sana na washikaji wanaume wengi. Kwa hiyo anajikuta ana washikaji wa kiume, lakini wale watu ambao wanamtazama, wale ambao wana chuki, wana wivu, wanakuwa wanatazama kama vile huyu ni mdangaji, anatafuta kitu kwa yule mwanaume. Ili uweze kufika mbali inabidi sometimes usijitegemee mwenyewe. Wewe kama ni mwanamke, mara nyingi wanawake japokuwa wanakuwa na mawazo mazuri, mawazo positive, lakini kufanya maamuzi anakuwa anaogopa. Sasa lazima amtumie mwanaume kuweza kumshauri vitu tofauti tofauti ili aweze kufanikisha malengo yake. Lakini sasa ndio akionekana hivyo, inaonekana huyu anadanga. Sasa Hamisa amekuja kuandika ujumbe ambao unasema kwamba one of the sweetest things God did, kwamba kitu kizuri ambacho Mwenyezi Mungu alifanya ni kwamba hakutaka kwamba alichokitaka Mwenyezi Mungu is that he did, kwamba hakuonyesha wale madui zetu picha ya maisha yetu ya kesho, kwamba wale ambao wanatuongea, kitu pekee ambacho aliweza kukifanya Mwenyezi Mungu ni kuwafichia picha ya maisha ya yule mtu ambaye anamchukia ya kesho, kwamba Hamisa kesho atakuwa nani. Hicho tu ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kukifanya. Na Hamisa Mobetto akaja kusema kwamba nashukuru sana kwa hilo Mwenyezi Mungu, amen, kwamba wewe uliweza kuwaficha maadui wasijue maisha yangu ya kesho, ila tu ikawa ni siri yako wewe mwenyewe, kwa sababu hata mimi mwenyewe maisha yangu ya kesho siyajui. Kwa wale maadui ambao wanatuongea, wanatusema sisi mara mimi mdangaji, mara nini, hawajui my next step, hawajui mimi hatua yangu ya baadaye ni ipi, ila Mwenyezi Mungu unajua. Wewe ndio unaweza kuwa unajua na plani yangu kwamba si mimi na plani kufanya kitu fulani, hata kama sijakwambia, ila unakuwa unajua Mwenyezi Mungu kwamba wewe una plani kufanya kitu hiki, na wewe ndio mwezeshaji. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anabaki anajua kwamba ni kuwezesha hicho kitu uweze kukifanikisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio ana maamuzi ya mwisho. Anaweza kaamua sasa hivi akakuchukua na ukawa umeishia maisha yako yameishia hapo, kwa sababu hakuna anayejua matokeo yako ya baada ya dakika 10 baadaye, dakika 5 baadaye, nusu saa baadaye, ila Mwenyezi Mungu ndo anajua kwamba sasa hivi umebakiza muda gani wa kuishi hapa duniani, umebakiza dakika ngapi kuendelea kupumua, kuvuta hii pumzi ya mwisho, unajua zile, yeye Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo mwanadada Hamisa anakuambia yeye anashukuru sana kwa sababu wale maadui hawajui maisha yake ya kesho, na Mwenyezi Mungu hicho kitu ndio alichokifanya kuweza kuwaficha wasijue mpango na maisha ya huyu mwanadamu ya kesho, na hicho ndo anakishukuru sana. Kwa hiyo Hamisa bana, ni jumbe zake ambazo mara nyingi huwa anaandika kwa wale haters ambao wanakuwa wanamchukia, wanamwongea vibaya, wanafanya nini. Huwa anaandika jumbe, na ni mtu ambaye sio wa kujibu sana kivile au kujibizana na mtu mpaka kufikia point ya kukwaza. Yaani yeye ni mtu ambaye utamuongea lakini akija kujibu anajibu tu kwa mafumbo, ni vigumu kumuelewa kama anamaanisha wewe. Sio kwamba unavyomuongea haoni, anayaona, kwa sababu siku hizi maisha yako mtandaoni. Kwa hiyo na watu wa Instagram akiwa anaandika hivi anaziona, kama ni Twitter, kama ni Facebook anakuwa anaona, sema okay, hao wamesema hivi na hivi, okay, hamna tatizo, as long as mimi naendelea kuishi na pumua, haunipunguzi chochote, hamnilipii kodi, hamnifanyii, yani kila kitu najitegemea mimi mwenyewe, basi endeleeni kuongea. Mkitafikia point mtachoka, kwa sababu kushindana na mtu ambaye hakujibu, yupo kimya, ni sawa tu unajisumbua wewe mwenyewe. Kwa hiyo it's better ukakaa kimya na wewe yakapita. Hii ilikuwa ni ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto kwenda kwa haters wote na mashabiki zake, na kuambia kwamba hivi amemisi kurudi dukani Mobetto Stylish. Kwa soon anaambia get ready, kaeni tayari wapenzi wateja wake, na soon anakuja na mzigo mpya. Kuona maoni gani? Weka comment yako sasa nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.